Ya mwanamke kuna utisho. Mwanamke neno lake lina utisho ndani. Akiachilia neno, maana yake kwa kuwa yeye ndiye aliyekutoa ndani na akakufanya kuwa mbegu duniani. Kwa hiyo yeye akitamka jambo, lile jambo haliji bure, limebeba utisho wa uungu ndani. Kwa hiyo kama hujui nguvu ya mwanamke, bado wewe ni maiti inayotembea. Mambo yote tuyafanyayo sisi ni matunda ya mama. Wakati Yesu ametundikwa pale msalabani, waliobaki wanalia walikuwa ni wanawake, lakini wanaume wote washakimbia. Hebu jaribu fikiri, Yesu alifanya miujiza kwa watu wote, kuanzia wanaume na wanawake, lakini waliobaki wanalia msalabani walikuwa ni wanawake peke yake. Wanamwangalia Yesu. Yesu akawaambia, msinilie mimi, jilieni ninyi na wana wenu. Lakini waliobaki wanaomboleza ni wanawake. Ndani ya moyo wa mwanamke kuna nguvu ya uvumilivu wa kupasua anga. Lakini haitoshi, Yesu anafufuka, Mariamu Magdalena wanakuwa wa kwanza kwenda kuupaka mwili wa Yesu. Ndio watu wa kwanza kupewa habari ya kwamba msimtafute mtu aliye hai katikati ya watu waliokufa. Nani? Mwanamke. Mwanamke. Ukikaa vizuri mwanamke, Mungu anaachilia message ya kwanza kwa ajili ya taifa. Wewe ukikaa vizuri na Mungu. Mwanamke akiokoka, shetani anaogopa. Unajua ni rahisi sana mwanamke akiokoka akitangulia kabla ya baba, baba ataokoka lazima. Lakini baba ukiokoka kabla ya mama, kumtoa mama kule ni kazi. Hujajua? Wewe tangulia kuokoka mama, uone kama baba hakufuati. Fanya vizuri tuone, baba atakufuata. Kwa hiyo mna nafasi kubwa ya kukomboa ulimwengu mkikaa vizuri. Kwa hiyo mwanamke akijua nafasi yake ambayo Mungu amemwitia, ana nafasi ya kuokoa ulimwengu kwa kasi kubwa sana. Wakati Mungu amemuumba Adamu, watu wengi wanaposoma Biblia wanafikiri ya kwamba baada ya Adamu kwa muda mfupi Mungu alimtengeneza mwanamke. Alikaa miaka 1000 kithiolojia. Alikaa miaka 1000 akiwa ni mpweke. Ndio maana baadaye Mungu akamwonea huruma Adamu akasema, no, kwa nini uwe peke yako? Kwa nini uwe mpweke? Ndipo akamtengeneza mwanamke. Sasa unisikize vizuri. Ili amtengeneze mwanamke, mwanamume alipigwa usingizi mzito. Hapo ndo kuna mafunuo. Alipigwa nusu kaputi akalala, hajielewi. Halafu akachukua ubavu, anafanya operation ya ubavu wake. Halafu anamtengeneza mwanamke, unisikilize. Halafu anampulizia pumzi ya uhai ili awe nafsi iliyo hai. Halafu wakaanza kuongea na kumsemesha kuhusu lijamaa limelala. Halafu jamaa limelala, Yesu Mungu anaondoka, anamwambia likiamka liamshe, uliambie mimi niko hapa. Halafu Mungu anaondoka, lijamaa linaamka, sema, huyo wewe ni nyama katika nyama yangu, ni mfupa katika mfupa wangu. Lakini hatujui ni siri gani Mungu aliongea nao, sisi tumelala. Wakati mwanamume amelala, hatujui ni nini Mungu alimsemesha mwanamke. Lakini bali kuongezea jambo la pili katika ufunuo huo huo, sisi tulipata anointing ya pumzi ya Mungu mara moja. Akatengeneza udongo, Adamu akawa nafsi iliyo hai, akampulizia pumzi akawa nafsi iliyo hai. Lakini mwanamke kutoka kwenye ubavu, manake nafsi ya kwanza ya Mungu, yani ile pumzi ya kwanza ya Mungu inatolewa kwenye ubavu, halafu ya pili ni jamaa limelala, anapuliziwa double anointing. Kwa hiyo mwanamke ana double anointing, ana double anointing. Sisi tuna single anointing kwa sababu tulipuliziwa mara moja, lakini yeye kutoka kwenye ubavu, halafu akamwongezea jamaa limelala, akamwongezea akawa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo double anointing. Kwa ukielewa kutumia ile double anointing ya Mungu, nataka nikwambie kusimu itatikisika.